Tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Ya nne, uheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Ya tano, usiue. Ya sita, usizini. Ya saba, usiibe. Ya nane, usiseme uongo. Ya tisa, mwanamke asiye mke wako. Ya 10, usitafute mali ya mtu mwingine. Sala kwa malaika mlinzi. Malaika mlinzi wangu, ulinde katika hatari zote za roho na za mwili. Jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Amin nawaambieni, mliomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya siku ya leo na wiki hii ambayo ametujalia. Mama Kanisa asubuhi ya leo na siku ya leo anatupa kumbukumbu ya Mtakatifu Martino wa Porres ambaye alikuwa mtawa. Alifahamika sana kwa ajili ya upendo mkuu aliyokuwa naye kwa Mungu, akajitoa kuwapenda katika unyenyekevu na kuwahurumia maskini na wagonjwa. Neno la Mungu asubuhi ya leo linatualika kutafakari na kutafuta upendo wa Mungu ulio mkubwa sana, na hasa ukarimu wake ambayo anatujalia katika maisha yetu. Tunapoanza siku hii, wiki hii, tunaweka maisha yetu mikononi mwake na sala zetu, ili Mungu Baba Mwenyezi katika upendo wake mkuu aendelee kutujalia fadhila na neema na baraka tunazohitaji ili tuendelee kumtumikia yeye katika utumishi wetu. Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria Atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu, ulimuongoza Mtakatifu Martino wa Porres mtawa katika njia ya unyenyekevu hadi kwenye utukufu wa mbinguni. Utujalie ili sisi kwa kufuata mifano yake bora hapa duniani tupate kustahili kutukuzwa pamoja naye mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu, Mungu akiwajalia watu neema zake na kuwaita, ajuti tena, kama vile ninyi zamani mlivyo mkaidi Mungu. Sasa lakini mmesamehewa kutokana na ukaidi wao. Vivyo hivyo wale wamekaidi kwa ajili ya msamaha mliojaliwa ninyi, ili sasa wao pia wasamehewe. Kwa maana Mungu amewaita wote katika ukaidi wao ili awasamehe wote. E wingi wa utajiri wa hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazitambuliki, wala njia zake hazichunguziki. Kwa maana ni nani aliyeyajua mawazo ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa kitu kwanza apate kurudishiwa? Kwa maana vitu vyote vimetoka kwake, vipo kwa uwezo wake, vinarudi kwake. Utukufu na yeye milele. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kwa huruma yako kuu ulinisikiliza, ee Mungu. Kwa huruma yako kuu ulinisikiliza, ee Mungu. Kwa huruma yako kuu ulinisikilize, unisikilize, ee Mungu. Kwa huruma yako kuu unisikilize, unisikilize, ee Mungu. Kwa huruma yako kuu unisikilize, unisikilize, ee Mungu. Kwa huruma
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu alimwambia yule mmoja wa Mafarisayo aliyemwalika, ufanyapo karamu kwa chakula cha mchana au jioni, usiwakaribishe rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye uwezo, wasije wakakualika pia na kukulipa sawa kwa sawa. Bali unapofanya karamu, waite maskini, vilema, viwete na vipofu, nawe utakuwa na heri, kwa sababu hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuko wa waadilifu. Injili takatifu ya Bwana. Asubuhi ya leo tunaalikwa na kuvutwa na neno la Mungu kuendelea kutafakari kuhusu upendo wa Mungu kwa wanadamu na kwetu sisi, upendo ambao hauna kipimo na haubagui, ni kwa ajili ya kila mtu, haibagui na hauna kipimo. Ni upendo mkubwa sana ambayo sisi kama wale ambao tunashiriki katika ufalme wake tunaalikwa kuweza kutumia mfano huo iweze kutusaidia sisi kuishi vizuri katika ufalme wake. Na katika mwaliko huo wa sisi kufuata mfano wa upendo wake ambao hauna kipimo na haubagui, neno la Mungu asubuhi ya leo, hasa somo la kwanza, inatuonyesha jinsi Mungu ametuita sisi katika ukaidi wetu ili tuweze kuja kuonja msamaha wake. Yeye hawezi atuhesabii makosa yetu, anahesabu moyo mnyenyekevu ambao unatafuta neema ambayo inapatikana katika kumjongea yeye, kupokea upendo huu ambao hauna ubaguzi na hauna kipimo. Yesu katika mfano wake anatuvuta ili tuweze kutambua mahali ukuu wake unapatikana. Ukuu wake uko katika kutambua kuwa jinsi anavyotufundisha unyenyekevu ndani ya maisha yetu utatuvuta ili tuweze kumkaribia Mungu kwa kuishi katika hali ambayo anapenda. Katika jamii yetu, hawa watu ambao Yesu ameguzia, hasa maskini, vilema, viwete, vipofu, ni watu ambao wanabaguliwa, ni watu ambao katika jamii yetu wanawekwa kando, ni watu ambao wameachiliwa wawe katika hali ya nafasi ya maisha yao. Na tunajua maana ya upweke, ya kuwa maskini. Ni watu ambao katika nafasi ya kipekee eti Mungu anatumia wao, Kristo anawatumia wao katika nafasi ya kuweza kufungua macho ya wanadamu waweze kutambua kuwa Mungu hana ubaguzi. Mungu hasa anawaangalia hawa jinsi anavyosema, yeye ni Mungu wa maskini, yeye ni Mungu walioonewa, yeye ni Mungu ya yatima, wajane, Mungu wa wale watu ambao ni wanyonge. Kristo katika mfano wa leo Anataka sisi tuweze kutambua jinsi anavyotufundisha, chochote unachowatendea hawa wadogo umenitendea mimi. Eti ukuu huko unapatikana katika hali ya kuweza kusaidiana na kutambua kuwa nguvu yetu iko katika hawa wanyonge. Katika kanisa leo tunapewa Mtakatifu Martino wa Torres ambaye yeye alikuwa mtoto wa kambo, amepatikana katika hali ambayo tunafahamu, lakini katika hali ya maisha yake, katika miaka, akiwa miaka 12 aliweza kujitoa kwa sababu alikuwa amebaguliwa kama yule ambaye hatakikani. Aliweza kujitoa katika unyenyekevu na kuwa mstari wa mbele kuwahudumia maskini bila kubagua, kuwahudumia wagonjwa katika hali yote. Hii ndio mfano ambayo Kristo anatualika katika maisha yetu, katika utumishi wetu. Martino alisema yeye yuko tayari kutoa kila kitu, muda wake, saa yake, katika kuwahudumia maskini na kuwahudumia wagonjwa hospitalini. Kristo anaposema hapa eti ukuu wetu utapatikana tu, tutaweza kufufuka katika ufufuko wa waadilifu, ni katika kunyenyekea mbele yake, na jinsi alivyotuambia katika siku hizi, yule ambaye atakayejidhilia ama atajiweka juu atawekwa chini, na yule ambaye atajiweka chini kwa ajili ya Kristu, kwa ajili ya Mungu, atainuliwa juu. Tuombe katika maisha yetu, hasa katika wito wetu wa Ukristo, tukifuata mifano ya Mtakatifu Martino wa Torres kwa hali ya unyenyekevu na kuendelea kujitoa kwa ajili ya Kristo na kutambua kuwa eti Mungu anajitambulisha na wale wanyonge, maskini, wale vilema, wale viwete, wale ambao hawana ama wanyonge katika maisha yetu. Tukumbuke kila wakati Yesu anapotuambia, unapowatendea hawa wadogo umenitendea mimi. Hapo ndio tunaonja upendo wa Kristo ambao hauna kipimo na haubagui. Tumuombe Mtakatifu Martino atujalie neema katika utumishi wetu, hata wakati hatuna, tuwe kama Mama Teresa, kama Martino, hali ya kunyenyekea na kuwaonjesha wengine pia upendo wa Mungu ambao haubagui. Mungu ni mwema kila wakati.
Utukuzwe ewe Baba, utukuzwe. Kwani Yesu mfufuka ametualika.
E Bwana, pokea vipaji vya taifa lako na utujalie ili sisi tunaoadhimisha kazi ya mapendo makuu ya mwanao tuimarishwe kwa mfano wa Mtakatifu Martino katika upendo kwako na kwa jirani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana katika watakatifu ambao walijitolea kwa Kristo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, inafaa kuadhimisha maongozi yako ya ajabu. Kwa maongozi hayo unawarudisha wanadamu kwenye utakatifu wa asili na kuwaongoza kuvionja hapa duniani vipaji vitakavyopatikana katika ulimwengu mpya. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la ya milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, likamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Hieronymus na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako Matilde, Eliza, Florence, Blessing uliowaita kwako kutoka dunia hii. Wajalie hili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Martino na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usisitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani ya Kristo.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utusikie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mateso ya Kristo nguvu ya nizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, naamini wovu unikinge, saa ya kufa kwangu niite, sifa zako niziimbe na watakatifu wako milele na milele. Amina.
Bwana asema, watu wote watawatambua kuwa wafuasi wangu mkipendana. Tuombe. E Bwana, tunakuomba sisi tuliotiwa nguvu kwa mafumbo matakatifu haya, tufuate mfano wa Mtakatifu Martino ambaye alitumikia kwa uchaji bila kuchoka, akalifaidia taifa lako kwa mapendo makubwa. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi apende kuwabariki na kuwalinda, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na amani, misa yetu imekamilika. Tuwe na siku njema na yenye baraka.
Maria Bikira tumshangilie, mama yetu bora tumkimbilie, tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria, tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Pasipo kilema tangu asili, waitunza nzima hiyo fadhili. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria. Tumsifu, tumsifu, tumsifu Maria.
Tumsifu na tumshukuru.
Tumsifu na tumshukuru sasa na siku zote sakramenti takatifu ya Mungu Mwenyezi. Tumsifu Bikira Maria, mama wa Mungu, aliyekingiwa dhambi ya asili.
Moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu.
Utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie.
Sala ya kuomba malaika mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, nilinde katika hatari zote za roho na za mwili,
Raha ya milele uwape Bwana,
na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape watu wote Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu, Maria na Yosefu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Wiki hii tutakuwa na misa. Leo tumebahatika, tumekuwa na misa takatifu. Mapadri hawatakuwa kuanzia kesho, so wale ambao pengine wangependa ama watapata nafasi kwenda Kule town kutakuwa na misa, askofu atakuwa anaongoza kule town. Tumsifu Yesu Kristo.